Track inaitwa Bare to Bare ya Mnyamwezi, anaitwa Ashud, amemshirikisha Chris Breezy na Rich Forever. Wengi tunapenda kumuita Rich Forever. Mwanayetu kabisa anaitwa Rick Ross, si ndio? Yeah, hii ni remix ambayo nayo ilifanya vizuri sana miaka 2011 pale mpaka sasa ina miaka 14 kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa 7 fulani tarehe 20 na ngapi hivi ndo track iliachiwa. Sasa basi hiyo track inatupeleka moja kwa moja Unyamwezini, na sisi hapa tunaita boda to boda, si ndio? Tunapiga story kuhusiana na mwanetu Rich Forever. Achana Acid, achana Breezy, tumzungumzie kidogo Rich Forever. Rick Ross ilikuwa ni juzi kuamkia jana, na jana ndio tukaondoka nao kabisa. Ni ametoa listi ya washikaji kutoka Afrika, hususan East Africa na East Africa TZ tumo humo ndani. Ametaja kwamba hao ni future legends, means washikaji ambao hapo mbeleni ndio legends wale wale kabisa, yani kama ni king king kweli, kama ni queen queen kweli. So aliwataja washikaji kibao. Hatukushtuka sana kuona kwamba Diamond Platnumz yuko kwenye hiyo list, Khaligraph hatukushtuka, lakini akina Spice Diana na Rosa Ree watu wakaanza kusema man, lakini kibongo bongo watu wakamzingatia sana Goddess, namzungumzia Rosa Ree. Naye Rosa Ree ngakuta ile clip ameichukua ameweka kwake pale, hakuzungumza maneno mengi sana, lakini alionyesha yuko proud of kinoma noma kuona kwamba ametabiliwa makubwa na Rich Forever kwamba naye ni future legends ambaye atakuja kujenga heshima yake kabisa ambayo anaitengeneza kwa sasa. Wengi wamezungumza kwenye comments, kwenye post tofauti tofauti, kwenye blogs tofauti tofauti, nikaona sio mbaya sana. Hii issue inatokea kwa mastaa wengi tu kutoka Bongo, unakuta wana Wanyamwezi kutoka mbele wanawashobokea hapa Bongo, either kuwa tag, kuwataja, kuwafuata DM na nini na vitu vingine kama hivyo. Nandy aisha kutuonesha ana chat na Usher Raymond, akasema hadi kuna remix ya moja ngoma yake inatoka, hatujui nini kiliendelea, lakini akina Conboi hapa katikati, akina Fat Joe walionyesha kuwa nao karibu. Nani mwingine wana kibao hapo katikati, mastaa kutoka mbele wanawashobokea either kwenye kazi zao na vitu vingine kama hivyo. Mmoja hapo hata kama sio mbele mbele kabisa ni Mnyamwezi kabisa, Positive Mawenge, P Mawenge. P tulishaona alienda bondeni SA pale kwa Madiba akapiga picha na mnyama Cassper Nyovest, watu waka connect dot kwamba oya mwanetu P Mawenge wao ambao anaumiza bongo na mwanetu Cassper anaumiza pale South Africa na Afrika nzima, kuna kitu hapo kinaweza kikatokea. So picha zile zikaondoka sana na issue ikawa kubwa. Nikasema sawa brother, aje discuss na sisi, na sasa tuko naye kwenye line. Kitu kikubwa ambacho nataka atuambie Positive Mawenge, his niite shobo au niite connection ambazo zinatengenezwa na wanetu Wanyamwezi na sisi wa Afrika hususan Tanzania, zina impact yoyote kwetu sisi kwenye game yetu na nini? Na yeye atuambie pia hii issue ya kwake na Cassper Nyovest kupiga piga mapicha ilimuongezeaga kitu au kawaida kama hakijatokea kitu?
Mimi naona hiyo ya kwangu, naona hiyo ina nguvu zaidi au thamani zaidi. Kama msanii wa Marekani amerecognize msanii wa kutoka Tanzania, let's say, naonaga hiyo ina nguvu au ni nzuri au inakupa thamani zaidi kuliko ile ya Mtanzania kufanya ngoma kumshirikisha Marekani. Tanzania kufanya kazi na msanii kutoka Marekani, mimi kwangu naiona hiyo ni udhaifu kuliko Marekani akifanya kazi na Mtanzania au hata akimuongelea tu kama hivyo. Kwa sababu tushaona wasanii wengi sana hapa Bongo ambao wanafanya kazi na wasanii wa Marekani. Hizo kazi ukubwa wake umekuwa ni hapa hapa Bongo na nchi kadhaa za Afrika. Marekani wala haijulikani hiyo ngoma, hakuna mtu yote anayejua, japokuwa msanii alifanya naye kutoka Marekani huko, ushaelewa. Na hiyo ishaikuta mpaka wasanii baadhi wa mataifa mengine na wamepiga hatua kimuziki kuliko sisi wa Bongo. Kwa hiyo mimi naweza kusema kutajwa na msanii wa Marekani ambaye amekufahamu kupitia kazi zako za muziki ni credit nzuri, kwa sababu kama yule msanii anafahamika na hata kama amepotea kwenye game, lakini anafahamika kwenye industry na mataifa mengine pengine ya Afrika hapa. Hayo mataifa yakishajua kwamba kuna msanii wa Bongo ametajwa na msanii wa Marekani, automatically, yani kwa namna wasanii tulivyo, tamaduni na tabia zetu zilivyo, tunaamini huyo msanii aliyetajwa na msanii kutoka Marekani atakuwa kuna kitu anacho cha kubwa kusababisha yule kumrecognize. Kwa hiyo kuna thamani unaipata, watu watakutafuta for deals, watu watakutafuta for collabs, watu watakutafuta for shows, watakutafuta for nini, kwa sababu tu watu wanajua umewahi kutajwa na msanii fulani Marekani. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo naiona ni credit nzuri.
Yeah, okay, fine. Nene noma. So, wewe mwanetu ambaye unatusikiza right now, una chochote kuzungumza kuhusiana na hili, chat na sisi pale ambapo utaamini kabisa ukiweka hiyo comment yako tutaikuta, kama ni TikTok, Facebook, Instagram, ni poa kabisa kupitia Code ya Radio, fresh kabisa. Sisi hatuna noma. Kwa sasa mimi naomba tu nimpishe my brother DJ Jed aje atupigishe warm up fulani hivi tuone kabisa yeah, weekend imefika na inabidi tu bounce mpaka time za baadaye baadaye. Kitu cha kuzingatia ni tuko live kupitia 89.1, tupo live kupitia application ya Radio Box. So na wewe inabidi tuambie uko live kutoka street gani na una bounce next flavor ukiwa wapi na kila kitu kitakaa sawa.